Ni shangwe na furaha tele katika mitaa ya Riyadh huko nchini Saudi Arabia. Kama hiyo haitoshi, katika jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa, bendera ya Saudi Arabia imepepea pale katika jengo zima na wimbo wa taifa kuchezwa. Yote hayo ni kutokana na ushindi wa Jumanne hii wa timu hiyo ya taifa Saudi Arabia dhidi ya Argentina. Na sasa Mfalme Salman wa Saudi Arabia ametangaza mapumziko ya kitaifa nchini humo baada ya timu hiyo ya taifa kuibuka na ushindi huo wa kipekee Jumanne hii kwenye kombe la dunia. Mfalme huyo mwenye umri wa miaka 86 ameagiza Jumatano hii kuwa siku ya mapumziko kwa wafanyakazi wote wa umma na binafsi pamoja na wanafunzi wote. Saudi Arabia imeushangaza ulimwengu wa soka baada ya kuitandika Argentina iliyokuwa na Messi mabao 2-1. Shangwe zililipuka katika mji mkuu wa Riyadh baada ya kipenga cha mwisho kulia, huku watu wakizunguka mitaani kushangilia ushindi huo wa aina yake. Shirika la habari la Al Ekhbariya limeposti picha kwenye Twitter likimuonesha mwana mfalme Prince Mohammed bin Salman akishangilia ushindi huo pamoja na watu wengine akiwemo waziri wa nishati Prince Abdulaziz bin Salman. Green Falcons ipo chini ya kocha Mfaransa Herve Renard ambaye amemwagiwa sifa tele kwa kuwezesha timu hiyo iliyopo katika nafasi 51 duniani kuwatandika vigogo Argentina. Mchezo wake ujao utakuwa ni Jumamosi hii dhidi ya Poland.